Hivi karibuni mlisema mmepokea habari ama barua kutoka CAF kuhusiana na malalamiko yalikuwa kocha wenu Etienne Ndayiragije. Pengine kwa upande wenu mmepokeaje hiyo changamoto ambayo mmekutana nayo na mmejipanga vipi kuweza kuimaliza?
Naomba niwaambie Watanzania na wapenzi wa Geita Gold FC, maamuzi yale tuliyofanya dhidi ya kocha tuliokuwa naye nadhani alikuwa sahihi, japo sasa hivi inaonekana kama imetugharimu, lakini tulikuwa sahihi. Kumbuka kocha tuliingia naye mkataba kwa kutusaidia kuhakikisha timu hii ndio imepanda daraja, natakiwa isishuke daraja na natakiwa isonge mbali ligi kuu. Lakini mwisho wa siku kocha pamoja na michezo minne aliyokuwa ameisimamia hakuonesha matunda ambayo tulikuwa tukiyataka. Sasa nikawa namuuliza kocha, na kulipa mshahara mkubwa, nimesha experience matokeo ya kufungwa, matokeo ya kutoa draw nyumbani. Sijawahi kula matunda ya kufunga. Yaani ukishafunga timu unajisikiaje?
Unajisikiaje?
Kocha, nakupa timu moja, unioneshe hayo matunda ambayo mimi sijayapata bado. Utakaposhindwa hapa nadhani utakuwa umeshindwa kazi yako. Timu hainisubiri mimi nifanye vizuri, inaendelea ligi ya mini inaendelea. Kwa hiyo fanya kila unachoweza kuhakikisha kwamba unaifikisha timu tunapotaka. Ndio ilikuwa malengo yetu, ndio ilikuwa inasema kwenye mkataba. Atakumbuka alivyochezesha mechi ya mwisho nyumbani, hakufikia yale makubaliano yetu. Kwa hiyo nikasema huyu hatufai kimsingi, labda kupitia jazba, kwa sababu mtu kila siku unamwambia makosa yale yale, sababu timu ya Geita Gold wakati iko chini ya Ndayiragije, kipindi cha kwanza timu ilikuwa inapoteana kabisa, mpaka unasema hao wachezaji wanifai. Alafu kipindi cha pili timu ina gain chemistry. Kwa hiyo nikajikuta kwamba labda kocha anachezesha wachezaji ambao yeye ana interest nao instead ya interest ya halmashauri na timu kwamba iende mbele. Kwa hiyo unakuta mchezaji anaweza namba fulani, yeye hamchezeshi. Anamchezesha mtu wake anayemtaka, baadaye amuuze. Baada ya kujua haya malengo, tukaona sisi na kocha tunaenda separate ways. Kwa nini tusiachane? Mwisho siku nikamwita, bwana kocha, hii mechi yako ya mwisho na haujafanya tulivyokubaliana, sasa tukubaliane kuachana kimkataba. Baada ya kuachana kimkataba kule, nadhani kuna mshahara, inasema kwenye mkataba wake ilikuwa kwamba kuna mshahara mmoja lazima umpe ili mvunje naye mkataba.
Mvunje mkataba.
Na tukasema hapana, labda tunaweza tukamhitaji, kwa sababu sio kwamba tumefukuzana hivyo, tumempumzisha kumpa huyu nafasi wa chini yake kuona kwamba anaweza kukava yale mapengo tulikuwa tukiyasema. Kwa hiyo baadaye mwenyewe akaamua kuondoka. Tulikubaliana, by the way, tulikubaliana kabisa na kocha, akaamua kuondoka, sema nitawarejea. Mwisho wa siku kusema atarejea ndo akaenda FIFA. Kimsingi maamuzi tutafanya si yajutii. Ni maamuzi ambayo leo yametufikisha hapa kama Geita Gold FC chini ya kocha msaidizi ambaye sasa hivi ndo kocha mkuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malengo ya kocha alienda kutushtaki FIFA yalikuwa tofauti na sisi tulikuwa tukikihitaji. Of course tuko tayari kumaliza kisheria zaidi, sababu yeye ana sehemu yake ya kutufanyia sisi haki na sisi tunakiri kuwa na sehemu yetu ambayo tukufanya haki kwake. Kwa hiyo si win-win situation. Tutakapomlipa yeye na akumbuke kwa FIFA atatulipa sisi. Yes. Kwa hiyo hakuna jipya. Kama tuweza kujenga uwanja wa bilioni 2.4, nalipa mishahara mikubwa, nalipa hivi, hela yake ni ndogo ukilinganisha na what we have got. Kwa hiyo tutakubaliana, tutamlipa, na FIFA ametuambia tumlipe ndani ya miaka miwili anachotudai. Kwa hiyo tutakaa first installment within this week, tutailipa, ataandika barua FIFA, ataambatanisha risiti na sisi tutaandika kuambia kwamba tumeanza mchakato wa malipo, watufungulie tuendelee na taratibu. Kwa hiyo sio big deal.
Na FIFA walisema kwamba mkianza kumlipa tu mnaweza mkafunguliwa kuendelea na usajili.
FIFA ndo walivyotupa hayo masharti kwamba baada ya first installment tuandike barua na uthibitisho kwamba tumemuingizia kwenye akaunti ambao wao wametuandikia pale. Na yeye mwenyewe atakiri kwamba tayari mimi nimeanza kulipwa na hela nyingine inayofuata ndani ya miaka hii miwili nitakuwa nalipwa kwa mwezi kiasi hichi, labda kwa miezi miwili, kadri tutakavyokubaliana. Baada ya kufanya hivyo sisi tunasonga mbele.
Unaweza kutubia siri ya kiasi ambacho mlikuwa na wadai tu?
Hapana, hayo ni makubaliano. Hayo ni makubaliano, lakini sio hela ya kutisha, ni hela ndogo ukilinganisha hata mshahara mwezi unaolipa kwenye benchi nzima haifiki.
Yeah.
Ni hela ndogo, lakini kwa sababu mtu ni haki yake lazima tumlipe.
Mpatie.
Yeah.